Leo Yanga watakuwa dimbani majira ya saa 1 kamili za usiku. Mchezo mwingine wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo ambao Yanga atawakaribisha walimamiwa kutokea Turiani kule kwenye mashamba. Nazungumzia Mtibwa Sugar kutokea mji kasoro maji ya bluu, watakuwepo jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuona kama wataweza kuondoka na alama tatu au waamuzi ambao wameendelea kuweza kulalamikiwa na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga wataamua kuweza kuwapa Mtibwa Sugar alama tatu au itakuwaje? Lakini uongozi umesema kwamba huo ndio mchezo, ni kama naweza kusema mchezo wa mwisho inawezekana. Kwa jinsi ambavyo nimesikiliza kile ambacho kimeweza kuzungumzwa na uongozi wa Yanga, ni kama mchezo wa mwisho kwamba endapo maamuzi yatafanyika yale yale kama ambayo yamefanyika kwenye michezo iliyopita, basi huo ndio utakuwa mchezo wa kuweza kuamua kwamba Yanga sasa wanaendelea na ligi au hawaendelei na ligi, na kutokuendelea na ligi ndio ile msimamo wao kwamba watajitoa kwenye kushiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kwa hiyo wamesema kwamba leo wataangalia au ndio mchezo ambao wanautazama kuweza kuona maamuzi yake jinsi ambavyo yatakuwa na jinsi ambavyo mchezo utachezeshwa. Yaani kwa kifupi, huu ndio mchezo wa kufanya maamuzi kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga. Mwanzoni nilijua utani bwana, lakini hii jambo linaonekana kwamba Yanga wako serious na wamelivalia njuga kweli kweli na hawatanii kile ambacho wameweza kuweza kukizungumza. Utasikia hapa kutoka kwenye uongozi wa juu kabisa wa klabu hiyo ya soka ya Yanga. Majira ya saa 1 kamili za usiku, Yanga nimekuambia watakuwepo dimbani na watakuwa wanawakaribisha Mtibwa Sugar. Huo ni mchezo mwingine wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mchezo ambao utapigwa katika dimba la Mkapa. Oh yes, ni saa 1 kamili za usiku. Karibu sana hapa Voice Kitaa TV, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini niseme asante na big up kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo. Maanake ni kwamba taarifa hizi na nyingine nyingi zinaendelea kuweza kukujia kwa wakati maalum kabisa. Mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine yeyote wa karibu, kwa pamoja tuweze kufahamishana au kujuzana yale ambayo yanaendelea. Saa 1 kamili mchezo wa Yanga dhidi ya Mtibwa. Matangazo pia moja kwa moja kutokea hapa Voice Kitaa TV atakujia ya mchezo huo, na tayari walitangaza mapema sana viingilio kwamba mzunguko itakuwa ni shilingi 5,000, lakini B na C itakuwa ni shilingi 10,000, huku VIP A itakuwa ni shilingi 15,000. Hivyo ndivyo viingilio ambavyo vita kuwepo, na Yanga wameomba mashabiki kuweza kujitokeza kwa wingi kuweza kuiunga mkono timu yao katika mchezo huu wa siku ya leo, na pia wameendelea kuweza kuwahakikishia kwamba mchezo wa leo watapambana licha ya kwamba ndio mchezo ambao wanaangalia itakavyokuwa na ndio ambao unaweza kuweza kutoa taswira ya kule ambako wanaelekea, kwa sababu wamelalamikia juu ya maamuzi ambayo yamekuwa yakifanyika. Sasa kuhusiana na hilo, uongozi umeweka wazi kwamba leo mchezo wao na Mtibwa Sugar wanataka kuona je, utakuwaje au mambo yataendaje, na kama mambo yataenda tofauti basi msimamo ndo ule wa kwanza kabisa mwanzoni kwenye taarifa zetu umeweza kuweza kusikia kile ambacho kimeweza kuweza kuzungumzwa na uongozi kwamba huu ni mchezo wa kuweza kuamua, na wameomba kama wao kwanza ni waumini wa mchezo wa fair play. Unazungumzia fair play, unazungumzia mchezo wa kiungwana. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho wanakiamini, na wanaamini shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania kwa maana TFF na vingine vyote au mamlaka zote ambazo zinahusika kwenye masuala ya mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Sasa hebu ngoja nikupe nafasi ya kuweza kumsikiliza Fredrick Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga, kwenye kile ambacho ameweza kuweza kukizungumza. Na hii yani, ukisikia Mwakalebela anazungumza maana yake ni uongozi wa juu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba swala ambalo linazungumzwa sio swala ambalo ni la kutania, ni swala ambalo wamekaa na kutafakari kwa kina, wakaona kwamba Kwa kweli kwa hatua tuliyofikia na yale ambayo yamekuwa yakifanyika, basi kuna 1 2 3 ama kuna cha kufanya hiki na kile ili kuweza kuepusha yale yote ambayo yanaendelea. Mwakalebela, unamalizaje au unazungumzaje? Hebu maliza kuhusiana na hili.
Kwa kumalizia, kwa upande wangu napenda niseme kwamba tunaomba kama klabu ya Young Africans, sisi ni waumini kabisa wa utawala bora. Ni waumini wa utawala bora. Tunaomba na wenzetu upande mwingine, kwa maana ya shirikisho ambayo wamepewa dhamana na Watanzania wote kusimamia mpira wa miguu, tunaomba na wenyewe waumini wa utawala bora, kwa maana ya kwamba kuchezesha fair, kuwa fair kwa vilabu vyote. Kama ni correspondence wafanye kwa wajibu. Hiyo ndio maana ya uongozi. Kama kuna mtu amekuletea barua unamjibu, kama kuna jambo unalitekeleza. Lakini mwisho napenda niseme kwamba kesho nategemea kuwa na mechi. Tunaamini kabisa kwamba fairness itakuwepo. Kama fairness haitakuwepo, kama kamati ya utendaji tutaamua vinginevyo katika ushiriki wetu wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Asanteni sana.
Ni Fredrick Mwakalebela huyo, makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga akizungumza kuhusiana na kile ambacho umekisikia. Licha ya kwamba huo ndio msimamo wao, lakini yale ambayo wao wanayaamini kama Yanga. Shughuli imekuwa nzito sana, lakini mchezo ni majira ya saa 1 kamili za usiku utachezwa, na nimekwambia matangazo pia ya moja kwa moja kupitia hapa Voice Kitaa TV yatakujia pale popote ambapo utakuwepo, unatufuatilia majira hayo yakifika, na pia taarifa nyingine mbalimbali ambazo naendelea kuweza kuzifuatilia na kuona jinsi gani ambavyo utaratibu utakuwa, na nitakuja nikufahamishe hapa. Bado ninazo taarifa nyingi tu za kuweza kukujuza wewe ambao unatufuatilia, lakini muhimu sana ni kukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa nazo popote pale ambapo utakuwepo. Lakini pia hebu tuambiane hapa, wewe mtazamo wako unasemaje na uamuzi ambao Yanga wameamua kuweza kuchukua? Je, ni kupanic au wako sahihi kwenye kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa? Lakini kabla nitoe big up sana kwa mtu anafahamika kama Chazi Kuyeko. Yeye anasema kwamba TFF mbona wanaendeshwa na Yanga, yani kila Yanga wakilalamika, anasema mtakuwa mnafungia marefa, mnawamaliza wote. Anasema kwamba unapoongea kitu kumbuka kuwa na ushahidi, lakini anasema wanaonunua marefa hayo ni matusi kwa marefa na nyinyi mnastahili kuweza kushtakiwa. Anasema Yanga wangeenda kiwanjani wakitaka kushinda tu ati wamalize bila kufungwa, hivyo wanapodraw wanaona kama ni hujuma, wanalalamika ili waonewe huruma. Anasema mbona Simba wakifungwa, mbona Simba walipofungwa mara mbili mfululizo, anasema kwamba waandishi hamjasema maneno kama haya ya kuibeba Yanga. Anasema ushabiki umetawala, wacheni Yanga wapambane na hali yao. Haya, sisi tumewaacha Yanga wapambane na hali yao. Huyo ni Chazi Kuyeko, big up sana kwako. Lakini pia big up sana kwa Elizabeth Charles, anafahamika hivyo yeye sasa. Huyo ni Chazi Kuyeko, lakini Elizabeth Charles na wengine wengi, bila kumsahau Zaruna Mwanajimba. Nikutakia wakati mwema, saa 1 kamili usisahau kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV.
Kwani shida nini?
Wape salamu.